Alafu anatokea tu mjinga mmoja anasema eti Tanzania hakuna upinzani. Sasa labda tu ajiulize kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2020 kama alijua hakuna upinzani, kwa nini waliamua kupola chaguzi, kunyang'anya chaguzi? Sisi ndio wajibu wetu chama kikuu cha upinzani kuzungumzia na kutetea na kuzungumza kero za Watanzania katika majimbo na katika maeneo mbalimbali. Nashukuru walifanya baada ya kuongea mara kwa mara kwamba ajali zimekuwa ni nyingi, ajali zimekuwa ni nyingi, wakaweka barabara kwenye baadhi ya maeneo. Sisi tunashukuru katika hilo. Lakini changamoto sasa hivi ambayo ni kubwa kuliko yote, barabara kuanzia Kimara mpaka Kiluvya kuna vituo vya kushushia abiria na taratibu zinapaswa kwamba kama kuna kituo cha kushushia basi kuwepo na wajenge vibanda vya kusubiria daladala au mabasi. Lakini wananchi wa Kibamba hayo kuanzia Kimara mpaka Kiluvya hakuna vibanda ambavyo vimejengwa kwa ajili ya kusubiria abiria. Kwa hiyo jua ni la kwao, na hata kwenye kipindi hiki cha mvua Watanzania Wakamba wamekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu kipindi hiki cha mvua wakienda kwenye vituo, maana yake lazima sasa ubebe nguo mbili. Maana yake ukibeba nguo moja ukienda kwenye kile kitu hakuna sehemu ya kusubiria daladala, maana jua ni la kwako, mvua ikinyeshea ni ya kwako. Kwa hiyo itakulazimu sasa ubebe nguo mbili, unaingia kwenye daladala umeshaloa tayari. Kwa hiyo ukifika ofisini sasa ubadilishe nguo nyingine. Sasa kama ni mradi mkubwa mnabomolea wananchi mkajenga barabara, basi kamilisheni ndugu zangu. Sio mwananchi una mkazi wa Kibamba, jua la kwake, mvua ya kwake. Yaani mvua zikinyesha hakuna sehemu ya kwenda kujikinga. Na mbaya zaidi, baada ya kubomoa nyumba ziko mbali mbali. Kwa mvua ikinyesha wananchi wanaloa na mvua. Kwa hiyo niwaombe hizi changamoto zote ambazo ziko humu ambazo tunaozesha, tunaomba serikali ya CCM imekuwa nyingi sana, kero zimekuwa nyingi, changamoto zimekuwa nyingi, na tunapowaambia kwamba hamwezi kuendesha hii nchi, achieni hizo nafasi, bado mnaona na beza, mnaona kwamba tunapiga makelele. Hatupigi makelele, na ni wajibu wetu. Nchi imewashinda, achieni. Mitaa imewashinda, achieni. Haiwezekani zaidi ya miaka 60 changamoto ni hizo hizo. Ukienda mashuleni changamoto hizo hizo, hakuna madawati, hamna vitu, yani ni shida kila sehemu. Alafu anatokea tu mjinga mmoja Anasema eti Tanzania hakuna upinzani. Sasa labda tu ajiulize kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2020 kama alijua hakuna upinzani, kwa nini waliamua kupola chaguzi, kunyang'anya chaguzi? Sisi ndio wajibu wetu, chama kikuu cha upinzani, kuzungumzia na kutetea na kuzungumza kero za Watanzania katika majimbo na katika maeneo mbalimbali.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.